الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، معاشر المسلمين، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن تقوى الله تعالى توجب الخلود في دار النعيم، ومعصيته جل وعلا توجب العذاب الأليم. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kunawajibisha umilele katika nyumba yenye neema, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala aljanna, na kumasi Allah subhanahu wa ta'ala kunawajibisha adhabu yenye kuumiza. Na taqwa Allah jalla wa ala idha jawarat qalba imri'in fa innahu yasil ila rabbih subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kutakapofungamana na kusuhubiana na moyo wa mtu, basi atafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye kuridhiwa na Allah jalla wa ala, kama qala al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullah ta'ala: wattaqillaha fataqwa Allah ma jawarat qalba imri'in illa wasal. Namuogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hakuja suhubiana na moyo wa mtu isipokuwa wasal, ay wasal ila rabbih subhanahu wa ta'ala. Thumma ayuha almuslimun ibadallah, hafizakum Allah ta'ala, i'lamu anna Allah ta'ala khalaqana wa lam yatrukna hamala. Kisha ndugu zanguni Waislamu, akuhifadhini Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi na hakutuacha bure bure, bal khalaqana jalla wa ala lina'budahu subhanahu, bali ametuumba yeye Allah jalla wa ala Ili tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ay linataqarraba ilayhi bil a'mali salihah, maana yake ni kuwa tujikurubishe kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yaliyokuwa mema. Wa huwa subhanahu wa ta'ala yuhsi hadhihi al-a'mal, na yeye Allah jalla wa ala anadhibiti matendo haya kisha atakwenda kutulipa siku ya kiyama. Laqad rawa al-imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahihihi min hadithi Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi ya Abu Dharr عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه جل وعلا، katika yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anayapokea kutoka kwa Allah jalla wa ala. Qala Allah ta'ala: ya ibadi inma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsahu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika alhadith alqudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika hapana vingine ni matendo yenu ndiyo nimeadhibiti. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakwenda kuwapa matendo hayo, kuwalipa matendo hayo. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta khairi basi amhimidi Allah. Waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah, na atakayekuta kinyume na hivyo basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Yaqulu al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala, yani annahu subhanahu, anakusudia Allah subhanahu, annahu yuhsi a'mal al-ibad, kwamba yeye anadhibiti matendo ya waja, thumma yuwaffihim iyaha, kisha atakwenda kuwapa kuwalipa matendo hayo. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta khairi basi amhimidi Allah. Waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsah, na atakayekuta kinyume na hivyo basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala sayunabbiuna bi'a'malina yawm al-qiyamah, atatupa habari sisi kwa matendo yetu siku ya kiyama, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, yawma yab'athuhum Allah jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allah wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma yab'athuhum Allah jami'an, kumbuka siku ambayo atawafufua Allah wote, fayunabbi'uhum bima amilu, kisha awape habari kwa yale ambayo wameyatenda. Ahsahu Allah wa nasuhu, ay dabatahu Allah jalla wa ala, ameyadhibiti Allah subhanahu wa ta'ala, wao wamesahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah jalla wa ala ni shahidi juu ya kila kitu subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, wadhalika yawm al-qiyamah, na hiyo ni siku ya kiyama. Yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin fi sa'idin wahidin, atawakusanya Allah subhanahu wa ta'ala wale wa mwanzo na wa mwisho katika ardhi moja. Fayukhbiruhum bima sana'u, kisha awape habari kwa yale ambayo wameyatenda. Ahsahu Allah wa nasuhu, ameadhibiti Allah, ay dabatahu Allah jalla wa ala wa qad nasuhu, ameadhibiti Allah subhanahu wa ta'ala, wao wamesahau. Wa hafidhaha alaihim, na amehifadhi kwa wao, wa qad nasuhu, na wao wamesahau matendo hayo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ikhwata al-iman, al-aqil, hakika mambo yalivyo, yule mtu mwenye akili, alladhi yarju liqa'a rabbih subhanahu wa ta'ala, ambaye anatarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala budda min liqa'ihi jalla wa ala, na hakuna budi, lazima tutakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu mwenye akili la yamzahu bi a'malihi, mtu huyu mwenye akili hawezi kufanya mzaha na matendo yake. Fa innaha hiya allati tuqarinuhu fi qabrihi, kwa sababu hayo matendo ndio ambayo yatasuhubiana na yeye katika kaburi yake. Wala tufariquhu, na wala hayatofarikiana na yeye matendo yake. Wala yabqa ma'ahu fi qabrihi illa amaluhu, na wala haitobakia na yeye katika kaburi yake isipokuwa matendo yake. Wa fi sahihain min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, Kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, yatba'u almayyita thalathatun, vitamfuata maiti vitu vitatu, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake na mali yake na matendo yake. Fayarji'u ithnan, na vitarejea vitu viwili, wayabqa wahidun, na kitabakia kitu kimoja. Yarji'u maluhu, yarji'u ahluhu wa maluhu, vitarejea watu wake na mali yake, wayabqa amaluhu, na itabakia amali yake katika kaburi yake. Kama qala Sheikh al-Islam wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala, wa likulli hayyin 'aqilin fi qabrihi 'amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu. Na walikulli hayy, kila mwenye uhai na mwenye akili anayo amal yuqarinuhu hunak, ambayo itafuatana na yeye katika kaburi yake, wa yus'alu, na ataulizwa juu ya amali zake. Ikhwata al-iman, fa innahu man arada an yantafi'a bi'a'malihi, hakika yule ambaye anataka kunufaika na matendo yake, faltakun a'maluhu hasanatan tayyiba, basi na yawe matendo yake mazuri, lianna Allah ta'ala tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na wala hakubali Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Walil a'mali alhasana khalaqa Allah ta'ala alhayat walmaut, na kwa sababu ya haya matendo mazuri Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameumba uhai na umauti. قال الله جل وعلا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ambaye ameumba umauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akujaribuni nyinyi ni yupi katika nyinyi ni mzuri wa matendo. Walam yaqul subhanahu wa ta'ala ayyukum aktharu amala, hakusema Allah subhanahu wa ta'ala ni yupi katika nyinyi ni mwingi wa matendo. Yaqulu ulama maana hadhihi al-aya, maana aya hii ay akhlasuha wa aswabuha, matendo ambayo yalikuwa anafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na yale yenye kuafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni masharti makubwa mawili, al-ikhlas wal-mutabaa, kwa mtu ambaye anataka kuhangaika ili amali yake yaridhiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-imam Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullah ta'ala, shartu qabul as-sa'i an yajtami'a fihi isabatun wa ikhlasun ma'a. Shart ya kukubaliwa amali yoyote, mahangaiko yoyote, ni lazima ndani yake kusanyike mambo mawili: al-isaba, kupatia amali yako, an taf'ala muwafiqan lirasuli sallallahu alayhi wasallam, an yakuna al-amal muwafiqan lihadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa ile amal ni yenye kuafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal ikhlas, yaqulu ulama al-ikhlas an ya'mala al-insan lillahi ta'ala ibtigha mardatihi subhanahu wa ta'ala, kwa mtu afanye amal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, tujitahidi katika kutenda amali, tujitahidi katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusizame katika dunia na kughafilika katika dunia, lianna Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Yeyote ambaye kwamba atakaivuka mipaka na akaifadhilisha maisha ya dunia kwa kumuasi Mola wake, kwa kuitanguliza dunia, makazi yake si pengine isipokuwa ni motoni. Je, ni nani katika sisi anayeridhia makazi yake yawe motoni? Kulluna qad ayqana bil maut wama nara lahu musta'idda, wa kulluna qad ayqana bil janna wama nara laha 'amila, wa kulluna qad ayqana bin nar wama nara laha khaifa, wal asaytum tantadhiruna al maut faya ikhwatah siru ila rabbikum sayran jamila. Sote tunaamini kwamba kufa ni lazima, tutakufa, lakini ni wachache waliojiandaa na kifo. Sote tunaamini kwamba kuna pepo, lakini ni watu wachache ambao wanajitahidi katika matendo mema ili kesho Allah subhanahu wa ta'ala awaingize peponi. Sote tunaamini kwamba kuna moto, lakini ni watu wachache ambao wanajiepusha na maasi na maovu ili kesho yaumul qiyama waepukane na moto. Lakini tumesahau haya mawili, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakumbushe waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rahma, lakini watambue kwamba adhabu yangu ni kali sana. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا العلم النافع ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم إنا نسألك زيادة في العلم وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم يا أكرم الكريم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي